Huyo ni kocha wa Simba zikiwa zimetolewa dakika 15 kwa ajili ya kuweza Simba kufanya mazoezi hapa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Mlandege, mchezo wa fainali Kombe la Mapinduzi ya Zanzibar, Mapinduzi ya Zanzibar, ambapo kesho mnyama ataenda kumkabili bingwa mtetezi. Huyu ni kocha wa Simba Abdelhak Benchikha ambaye tayari ameshafika hapa na kikosi kizima cha Simba Sports Club kuja kufanya mazoezi ya mwisho kunako viwanja hivi vya Amani hapa visiwani Zanzibar. Hii ni Kishamba TV, tunakuletea update zote ambazo zinazoendelea hapa kunako viwanja vya Amani. Huu ni uwanja wa mazoezi kwa timu zile ambazo zinajiandaa na mechi husika siku moja kabla. Kocha Benchikha akibadilishana mawili matatu bana na baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza hapa, basi mambo ni mazuri kweli kweli. Kikosi cha Simba kiko hapa kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi yao ya mwisho, na hii inakuwa fainali ambayo ni fainali ya kiume kweli kweli, kwa sababu ukisikia mashabiki huko mtaani wanazungumza mambo mengi sana juu ya vikosi hivyo viwili, performance yao. Mlandege mpaka sasa hivi bwana hawajashinda mchezo wowote isipokuwa mpaka wanafika fainali bwana wameingia kwa mikwaju ya penalty. Inaonekana ni timu moja hivi ambayo inaweza sana kulinda lango lake dakika 90. Simba bwana ameingia fainali, kila mmoja anajua historia aliyoifanya kunako michuano hii ya Mapinduzi. Watu wanasubiria kocha Benchikha atafanya kitu gani hapo kesho katika kutamatisha Mapinduzi ya Zanzibar kupitia michuano hii ya Mapinduzi Cup. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera picha unaipata angavu kabisa. Huyu anayekupa hiyo picha anaitwa Claudio Paul Cup. Kishamba TV tuko ndani ya Unguja. Tuko hapa kwa ajili tu ya kuweza kukuletea update zote ambazo zinazoendelea hapa. Kile kule ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamekuja hapa kuja kufanya mazoezi ya mwisho. Kuna baadhi ya wachezaji hapa wanapiga warm up hapa kwa ajili ya kuweza kujiandaa, wanavaa socks zao kwa ajili ya kuweza kujiandaa kwa mazoezi ya mwisho. Suleiman Matola akiweka mipango yake sawa, yeye kama kocha akichukua nafasi yake kuandaa mazingira ya kuweza kufanya mazoezi ya mwisho hapa kunako viwanja vya Amani. Nyota wa Simba hawa hapo ambao namuona hapo Karabaka, lakini pia namuona striker bull, winga wa Simba Duchu, yule kule ni Duchu ametukimbia hapa, lakini tutampata tu. Huyo hapa ni Karabaka, lakini yuko na Babakari hapo. Babakari huyo hapo akijiandaandaa kijiko kikoki kuendea kwenye maandalizi ya mwisho mwisho. Huyo ni Babakari. Bana mzumu bana Babakari bwana, watu wamuone. Mzumu bwana Babakari, watu wamuone. Bull strike, winga, au niweza nikasemaje? Ndio hivyo bana, sisi tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukupa kile kitu kinachoitwa maandalizi ya mwisho ambayo wanayafanya hapa Simba Sports Club, na michuano hii itatamatika kesho kwa kushuhudia fainali ya Mlandege dhidi ya Simba. Bwana, hayo ni mazoezi ya mwisho ya klabu ya soka ya Simba ambayo wanayafanya hapa kuelekea mchezo wa fainali utakaopigwa hapo kesho kunako uwanja wa New Amaan Complex kuhitimisha michuano hii ya Kombe la Mapinduzi Zanzibar kwa 2024. Hizi ni update kutoka hapa viwanja vya New Amaan Complex. Na hii ni Kishamba TV. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polkap. Huyo ni Fabrice Luamba Ngoma. Ni katika mazoezi tu ya mwisho mwisho. Huyo ni Fabrice Luamba Ngoma wakijichua bwana kuelekea kwenye mazoezi ya mwisho. Ni mmoja kati ya tizi la kocha Abdelhak Benchikha. Naona wakisimamia pale.
Kocha Benchikha akisimamia pale, namuona Suleiman Matola pia Selemani Matola akiwepo pale wakifanya usimamizi wa hichi ambacho tunakiona hapa, na hii yote ni kuelekea kwenye mchezo wa fainali hapo kesho ambapo tutashuhudia mbungi hili likipigwa kunako uwanja wa New Amaan Complex hapa Unguja visiwani Zanzibar. Hussein Abel, Ali Salim pamoja na Ayubu Lakledi wakiwa kwenye maandalizi ya mazoezi ya mwisho kabisa kuelekea mchezo wa kesho wa fainali Kombe la Mapinduzi hapo kesho. Wakiwa wanapokea maelekezo kutoka kwa kocha wao ama kipa ambaye yeye ni moja kati ya mkufunzi mwenye uwezo mkubwa, naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo kitu kinachoendelea hapo ni kupokea yale mafunzo au maandalizi ya mwisho mwisho kabisa kuelekea kwenye huo mchezo. Hussein Abel huyo, lakini pia Ayubu Lakledi huyo ni Ali Salim, Ayubu Lakledi. Bwana, mambo vipi Tanzania, mambo vipi Unguja, mambo vipi Dar es Salaam? Kutokea viwanja vya mazoezi hapa kwenye uwanja wa New Amaan Complex huku visiwani Zanzibar, tuko kwenye mazoezi ya mwisho ya klabu ya soka ya Simba. Wanajiandaa kuelekea kwenye mchezo wao wa kesho wa fainali ya Kombe la Mapinduzi baina ya Mlandege dhidi ya Simba, bingwa mtetezi. Naweza nikasema hii ni dabi ya bara na pwani. Bingwa mtetezi anaenda kuumana na klabu ya soka ya Simba kutoka Tanzania bara pale jijini Dar es Salaam, mitaa ya Kariakoo. Hicho unachokiona hapa nyuma yangu ni maandalizi au naweza nikasema ni maandalizi, yes, ya mchezo wa kesho. Hii haya ni mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho wa fainali. Tumeshuhudia hapa sherehe za kiserikali zikifanyika hapa kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Zanzibari, lakini kesho tunahitimisha rasmi sasa hichi ambacho sisi kimetuleta huku Zanzibar kwenye michuano hii ya Mapinduzi Cup kwenda kushuhudia mchezo wa fainali baina ya Mlandege dhidi ya Simba Sports Club. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na mtu chuma ambaye ndiye anakupa full HD picture angavu kabisa, anaitwa Claudio Paul Kapu. Kishamba Media tuko hapa toka mwanzo wa hii michuano mpaka sasa tunaenda kuhitimisha hapo kesho, ambapo tutakuletea kila kitu, kila aina ya matukio.